Good evening, good afternoon, good morning, everyone, wherever you are watching me from. Tell me where you are watching me from: Saudi Arabia, America, Dubai, Tanzania, Congo, Uganda, Sudan, Kenya, Nairobi, nyumbani kwenu, sijui wapi, Thika Road, Shetani, Jerusalem, huko kwa shetani pia na, lakini kuna wengine pia wananiwatch kutoka kwa shetani, lakini roho yangu inakuanga mbaya sana na mimi, wanasema na mimi napiga piga mdomo wa wale hao wanapiga piga matako. Okay, that was not my topic. Hata nimeshangaa, sikujua Njagi is a serious man. Chief, mimi wacha nianze na mambo ya chief. Hey, Omera, kuna watu wengi hapa dunia wako, they are still young. They are still young na wanataka kazi. Sasa haja gani huu chief akuwe amezoeka hivi na bado ako tu chief? Hata amechanganyikiwa. Pumbafu. Chief amechanganyikiwa. Chief amechanganyikiwa. Chief anasema vitu vyake. Eh? Chief anasema vitu. I really like Dave. Dave, mrade Mungu alikupea experience kali. Dave ukikishikana na Fred, sidhani kama vurugu inaweza kuwa mahali. Yaani wanafanya investigation moja, wanakuenjoy, hadi wakuenjoy, hadi wapate hilo kweli zaidi. Unajua Dave akishikana na Fred, mambo zinaenda she, she, she. Mambo zinaenda vizuri sana hadi wanakushika bila wewe kujua unashikwaje. Sasa kitu mfanye hapa. Huyu mama, okay, chief ameharibu deal venye Dave alipanga. Ameongea tayari yeye ni chief. Njagi ameingia na makofi, lakini I like the kind of investigation Njagi is doing. Njagi is a proper investigator. Mimi nasoma mtu na kuimbali. Nimeshaisoma this Njagi is okay. You know, tena bembelezi hapo naye 100%. Lakini chunga usipige mwanamke. Sisi unampiga tu ukifika mahali anafaa apigwe. Mwanamke usiweke makofi mwanamke, sio huyo, sio bibi yako. Hiyo naye hapo umeenda sana na nimekasirika. Hapo nimekasirika. Kuna styles ya kupunish huyu hadi aseme ukweli. Kuna njia ya kumpunish. Maanake unaweza kuwa unamslap, kumbe amezoea na kuslap. Kuna sehemu kwa binadamu ukifinya anaongea hata bila kupigwa. Umpigi but unamgusa tu. Eh? Kuna hizo masehemu kwani nyinyi hamkufundishwa hizi vitu wakati mlienda training? Kuna places ukifinya hapo kwa mwili, sikia mtu anakojoa before hata aongee. Unashika tu kidogo tu anaanza kukojoa. So the thing is, msikuwe na wasiwasi. Najua shamba ya Baba Kafue is coming back. Whether they like it or not, hiyo shamba inarudi. Hiyo shamba inarudi. Sasa wacha nikuelezee. Huwezi jua kama huyo ndio Rose. Mimi bado niko 50 50 50. Maybe that's a Rose or maybe ni mfanyikazi. Manake even that woman amechanganyikiwa. Amechanganyikiwa kwa sababu huyu sio Rose. Rose amesafiri. Hapa yuko kwa Rose. Mimi sijui Rose. Hapa mimi sitoki. Hizo languages, body language shows me many things and inanionyesha vitu nyingi sana kwa investigation ambayo inaendelea hapa. Sasa according to my point, according to my investigation ambayo inafanya through online na watch vitu zinaendelea. Kuna uwezekano huyu mama ndiye Rose. Kuna uwezekano. Kama si Rose, kuna uwezekano huyu mama weka fitina. Manake that woman is a criminal. Ameuza shamba ya mwenyewe 5 million plot na shamba ameuza 5 million. So kitu tunataka kujua hapa, why are we doing an investigation? We are doing investigation ili tujue how ilikuwaje amepata ID ya Baba Kafue na title yake original. We only need that. Hakuna mambo mengi tunataka. We only need that. Mbali na hiyo, hatuna kuwa tunafanya investigation. We want to know huyu Rose Muhando ni nani? Sababu maybe unatumia hata jina huyu mtu ambaye alishakufa kitambo na humjui. Eh?
Hata kama sio hajakufa. Nyinyi mnasema huyo sio Rose. Rose ako wapi? Hiyo nyumba sio one bedroom wala sio bed sitter. Munafaa kufanya investigation kwa hiyo nyumba first. Because the moment mmepiga pale mlango ngong ngong ngong, Rose maybe ameenda kujificha chini ya kitanda. Maybe ameenda kujificha huku kwa bedroom. You need to do proper investigation before rushing that girl to cell. Na kama anaenda cell, hafai kuenda police station, anafaa kuenda pale kwa cell ya senior day, akae hapo siku mbili tatu, aongee ukweli. Eh? Na mkimpeleka pale cell, atatoka na bond. Kesi itakuwa imeisha hivyo. This is where I like DCI Fred's investigation. So, nikimalizia, Dave, I like the way Mungu wanga anakutumia. Tumia, shika tu hapo hapo. Lakini, unasikia? Lakini kuwa makini. Hii case is not an easy case as we think. Manake, kwanza, unafanya case na mzee ambaye hajielewi. Huyu mzee hajielewi. Aende nyumbani retire. Yule ang'olewe pale, manake yule akibaki pale kama chief atafanya scandals mingi. Huyu mzee aende nyumbani. Is confused terribly. Hajui kitu anasema. Mara anasema amejua Rose au watu wa area yake. Kama amejua, inamaanisha kuna namba yake. Yeye pia atoe namba yake. Huyu chief hajielewi. Otherwise, I'm still coming up with this update each and every step. I told you nitafuatilia hii case moja baada ya ingine hapo mwisho. Lakini what I believe today, Baba Kafue is going to get back his land.